Wa polisi Magreth Mbawa, niko hapa kumwakilisha OCD wilaya ya Njombe. Nichukue nafasi hii kutoa masikitiko yangu makubwa sana kwa matendo ya kihalifu yanayoendelea Ihanga. Yanawapendeza? Wanaouawa si watoto wetu? Wauaji si wanatoka kwenye familia zetu? Tunachukua hatua gani? Unajua Ihanga kwa wilaya ya Njombe mnatikisa wilaya. Tunaacha kufocus maendeleo, leo hii Ihanga tuna focus kuuana. Nani yuko juu ya sheria? Nani yuko juu ya sheria wana Ihanga? Yaani mimi naongea mpaka naogopa. Jamani, ndugu zanguni wana Ihanga, matukio mengi sana ya mauaji Ihanga yanatokana na migogoro ya ardhi, imani za kishirikina. Ndugu zanguni, ifike wakati tuseme basi hayo matendo basi. Ihanga tumekuwa ni watu wa kujiuliza, nani kamuua nani? Leo hii unaenda kwa mganga wa kienyeji unaambiwa mtoto wako aliyesababisha kifo chake ni babu yake. Tunakaa vikao vya siri, tunaenda kutekeleza mauaji. Hiyo sio sawa. Wito wangu pia kwa waganga wa kienyeji ambao mko ndani ya kijiji cha Ihanga, tufanye shughuli zetu za uganga wa kienyeji kwa kufuata taratibu za nchi hii na sio kupiga ramli chonganishi. Mgonjwa yoyote anayekuja kwako mtibu unavyoweza, lakini usimtibu kwa kumwambia kwamba kifo cha huyu mtu au kuugua kwa huyu mtu kumesababishwa na babu yake, mjomba wake, shangazi yake, kitu ambacho kinapelekea mauaji ambayo sio ya lazima Ihanga. Jamani wana Ihanga, nini kifanyike? Kamati ya ulinzi yote ya wilaya tuhamie hapa Ihanga. Tuambieni wana Ihanga, tuhamie Ihanga. Kwa nini? Mwezi wa 4 ndani ya wiki moja watu wawili wamekufa. Haya, wale walioua leo wako wapi? Walioua leo wako wapi? Magereza. Haya, mnachogombania huenda ni shamba ekari moja, ekari mbili. Unaacha familia inahangaika, unaenda magereza, unapoteza muda wako kule baada ya kufanya shughuli za maendeleo. Kwani haya mabaraza yaliko kwa sababu gani? Nitoe wito kwa wanaihanga wote. Jeshi la polisi kimsingi hatutavumilia kwa tabia na mienendo hii ambayo wanaihanga tunakwenda nayo. Mtendaji ameomba kituo cha polisi Ihanga, ile namwachia Mheshimiwa DC ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Hata akisema kamati yote ya ulinzi na usalama tuhamie Ihanga, tutahamia. Sawa eh? Tutahamia. Kwa sababu yanayofanyika hakuna binadamu yoyote anayependezwa naye. Kila mtu kidole Ihanga, kidole Ihanga. Mbona tuna mambo mengi ya kusifiwa? Kwa nini hivi vitendo vya mauaji tunashindwa kuvikemea na kuviacha? Mbona tuna shughuli nyingi za kimaendeleo za kuzifanya? Kila siku viongozi tufike Ihanga tuongelee habari za Ihanga, mauaji kweli? Mnatusikitisha sana. La kwangu moja ambalo nataka kulisema hapa, tuache hizo tabia. Wanayanga tunaelewana? Wangapi wanasema tutaziacha? Nguni. Na kama kuna watu ambao wana kikundi, afu Ihanga sio mara ya kwanza. Nakumbuka miaka mitatu iliyopita mlimuua dada wa watu pale. Kuna watoto wenu hapa hapa Ihanga wanaomiliki silaha. Kina mapolisi leo wako wapi? Kwa nini kila wakati Ihanga? Mna nini? Wazee wangu tusaidieni. Wazee wa Ihanga mtusaidie. Shida ni nini Ihanga? Mtuambie. Tunaongea, usikie, yaani tunaongea kwa masikitiko makubwa juu ya kata ya Ihanga. Huko kote tunakopita haya mambo hayapo. Yaani ukiambia habari za mauaji Ihanga.